Paulo kwa Timotheo ile sura ya pili, na nitasoma mstari wa 11, nitaendelea mbele kidogo. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Narudia mstari hiyo michache. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Naomba hili ndilo neno la jioni ya leo, na nimesoma kutoka kwenye kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo. Wale wasomaji wa Biblia utakubaliana na mimi kwamba Timotheo ni kijana aliyekuwa amezaliwa kwenye huduma ya Paulo. Na ujumbe wangu ambao natamani nikaseme na wewe, Yesu ni wa kuaminiwa. Paulo tunafahamu kwa asili yeye alikuwa ni mtume, na tabia ya mtume kikweli haifanani kabisa na tabia ya mchungaji. Ingawa wote wameitwa na Mungu mmoja, huyu Mungu amegawa vipawa na karama na huduma mbalimbali. Hizi huduma zina mwajili mmoja, lakini tabia zake zimetofautiana. Mchungaji tabia yake akiwahubiri watu wakaokoka, huwa anapenda kae na watu wake, huwa anapenda watembelee kondoo wake. Akiona mshirika mmoja hayupo kwa kanisa, ikiisha ibada ameshafika kwake. Hiyo ni tabia ya wachungaji. Mchungaji akiona mshirika analia, yeye kazi yake ni kumfuta machozi, kumtia moyo aendelee mbele. Na wachungaji huwa hawapendi kutoka kwa makanisa, hiyo ni asili yao, ndivyo walivyo. Lakini tabia ya mtume ni tofauti kidogo na mchungaji. Mtume yeye akiwahubiri watu wakaokoka, huwa anajitahidi kuwalea wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini akiona wanaweza kuimbisha, wanaweza kufundishana, wanaweza kutembeleana, huwa anamtafuta mchungaji Kingu. Wewe Kingu, kaa hapa, anza kulea hawa. Yule mtume mzigo wake umeisha, anatafuta kijiji kingine, anatafuta mji mwingine ambako Yesu hajatajwa, anakwenda kusema habari zake. Hiyo ndiyo tabia ya mtume. Huyu Paulo amelizaa kanisa kwenye mji ule wa Efeso. Kanisa limetokea, na kwa kuwa Paulo sio mchungaji, yeye ni mtume, akamwita kijana wake aliyemzaa Timotheo, akamuweka pale achunge, alee wale watu, awatie moyo. Paulo amekwenda kwenye mji mwingine kusema habari za Yesu. Ule mji wa Efeso, wanahistoria wanatuambia ulikuwa ni mji wenye changamoto, ulikuwa ni mji wenye wapinzani, ulikuwa ni mji ambao watu wengi walikuwa kinyume na Injili. Unajua mahali popote walipo wachawi lazima wawe kinyume na Injili. Hivi hapa wanatusagia meno, lakini bahati mbaya kutuloga hawawezi, kutumeza hawawezi, kutuzuia hawawezi. Maana serikali ya mbinguni imetia tiki, serikali ya Jamhuri ya Muungano imetupa kibali, tuna usalama wa pande zote. Kwa hiyo huwezi takutufanya. Ukitutokea kwa kiroho tunakutandika kwa makombora ya kiroho. Ukitutokea nje tuna mamlaka yote. Na mwenyekiti wa mtaa ni mwenyekiti wa jamaa, mjumbe wa serikali ya mtaa yuko hapa, naye anachezea timu ya kwetu ya kusema Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu ni Bwana, Yesu ni mwanaume, Yesu ni kamanda, hayuko mwingine. Mjumbe wa serikali yuko hapa, anajua Yesu ni Bwana, anajua Yesu ni Mwokozi. Mwenzangu, hata ujumbe wa nyumba kumi haupo, unaanzaje kumkataa? Unajipangaje kumgomea? Unaanza kinamna gani? Nadhani kwambie, inatuonyesha kwamba tuko salama sana. Sasa ule mtu ulikuwa na wapinzani, ulikuwa na wagomaji, wakawa wanakwenda Wanajaribu kupinga, wanajaribu kuzuia, wanajaribu kuwakatisha tamaa. Wengine walikuwa wanawacheka walokole, walokole amefyatuka, Paulo amewadanganya, amewakosesha. Mutakuwa akili hamuna, mutakuwa zezeta, mutakuwa injere na simo amaharaga kajemo. Hitaji lako wewe ni Yesu pekee. Nadhani kwambia cha rafiki, sasa wakati kuna upinzani, najua kunapokuwa na mashambulizi, wengine wenye imani ndogo hukata tamaa, wengine wenye kiwango kidogo cha imani wanavunjika moyo. Kama uliyeko hapa ulikuwa umeokoka zamani, leo mbona umeshindwa? Eti kisa mme wako. Nitamkwaza Monde abaka. Nisikilize mpendwa, huyo ndele mmekutana mna meno 32. Nataka nikwambie, siku utakapokuwa umekufa, kabla hujashuka kaburini, ndele ameshapata wengine pale pale. Maana wao wanajitokeza watu wa kujitolea. Wakati jamaa analia oshiwane, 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 wako wengine wanatokeaga siku ile, shemeji usilie tupo, shemeji tupo, shemeji tupo, usilie, shemeji tupo. Wewe hujashuka kaburini, akina shemeji tupo wametokea. Nataka nikutambulishe habari za mwanaume mwenye upendo, Yesu Kristo. Upendo wake ni wa ajabu. Kama unaugua, munaugua pamoja. Kama unakufa, Biblia yangu inasema wakati Stefano wamemtandika kwa mawe, anakata roho, anasema nimemuona, nimemuona mwanaume ameinuka, anasema kamanda anakuja, anasema njoo Yesu, tunakufa naye. Najipendekeza kwa mwanadamu, jipendekeze, utakufa halafu ya nyuma naokoka, umeenda jehanamu. Nitamkwaza baba, nitamkwaza, utamkwaza baba. Alikuja yeye mwe mama nani? Sisi wenzako tunajipendekeza kwa jamaa ambaye kwanza siku zake hazina ukomo. Wewe mume wako Biblia imesema miaka 70 na saizi ana miaka 65, mna miaka hii mitano, akipewa nyongeza 75, akipendelewa 80. Baada ya hapo biashara imeisha, atake asitake lazima aondoke. Sisi wenzako tunajipendekeza yule ambaye Biblia inasema hana mwanzo wala mwisho, anamiliki walio hai na walio makaburini, na mbingu ijayo yeye anaimiliki, yeye anashikilia. Huyo ndiye tumeamua kujipendekeza kwake, huyo ndiye tumeamua kushikamana naye, huyo ni Alfa. Tena Paulo akaamua kumwandikia barua kijana wake Timotheo, na barua aliyoiandika anataka kumsaidia ili Timotheo awe na msimamo imara. Moja maelezo anayotoa kwenye barua, anasema sikiliza Timotheo mwanangu, anasema tukistahimili, tukifanikiwa kustahimili. Kustahimili ni Kiswahili wala sio kizungu hicho. Kustahimili maana yake kuvumilia, maana yake kujikaza, maana yake kujitia moyo, maana yake kuendelea. Tukistahimili kitu gani? Mashambulizi ya hao wanaomkataa Yesu, matukano ya hao wanaosema Yesu ana akili, matukano ya hao. Maana kuna watu ambao shetani ni ufalme, ana watumishi wake wote wanaopiga mawe Ukristo, wanaopiga mawe upendwa, wanaopiga mawe kuokoka. Nilikuambia jana, baba yao wanajulikana. Tukistahimili, anasema tutamiliki pamoja naye. Kama utafanikiwa kuwashinda hao wanaokatisha tamaa, eti walokole wa shamba, walokole mahala kakajamo, walokole njare na zimo, wenzako ulishasema sasa tu wenzako hayo yanaingiaga yanatoka, yanaingiaga yanatoka. Maana huyu Yesu anayesema habari zake, mimi sisimuliwi nguvu zake, siambiwi na mtu nguvu zake, nimeonja nguvu zake, nimeona uweza wake. Maneno yako hayatutishi, tunaendelea kwenda mbele. Paulo anasema kama Timotheo utafanikiwa kustahimili, anasema tutamiliki pamoja naye. Lakini kama tukimkana, kama tukimkataa, kama tutamgomea, tukasema hatukuelewi, tukasema hatuna mpango na wewe, anasema yeye atadumu ni wa kuaminiwa, kwa sababu hawezi kujikana mwenyewe, hawezi kujibadilisha mwenyewe. Kama tukiamua kugoma watu wa Iyela kwamba Yesu ni Mwokozi, nataka nikwambie kutokuamini kwetu Mwokozi wa ulimwengu. Yesu atabaki ni daktari wa magonjwa. Yesu atabaki ni bingwa wa kufanya operation. Kama wewe unagoma kwamba Yesu haokoi, sisi ndio mashuhuda, tumeokolewa naye. Sisi ndio mashuhuda, tumetolewa kilabuni. Sisi ndio mashuhuda, tulikuwa mabausa, Yesu ametuokoa. Kama unagoma, goma wewe. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi. Yesu. Kama unasema Yesu aponye, sisi ndio ambao tumegusa uponyaji wake, tumegusa nguvu zake, na sasa tuko hapa tunahubiri wema. Kinachotoa pepo, kinachotoa magonjwa sio masauti manene, ni ile mamlaka, ni ule